Nowadays ukienda kwa club mazee, unaulizwa uko na followers wangapi?
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Unaulizwa uko na followers wangapi? Mazee, kama una more than 20,000 kupata gig ni noma. That's what unapata, for example, watu wana buy followers nowadays.
Oh. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 265, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na msee fulani yule ka umekuwa ukitazama runinga kwa muda fulani ushamwona.
Mm-hmm.
Msee mwenyewe anaitwa PSKRATCH. PSKRATCH waga ni DJ, sio jina jo inatoka. So unachiketa merchandise iko, si ndio?
Mm.
Iko ndio hii hapa.
Yeah. Okay. Kwa sababu polo shirts, eh?
Exactly.
Nani tuna need kuongea off nini jo? Iko nini inaga polo shirts jo?
Mm. Oh, by the way, yeah.
This looks good. Hii bado ni nani? Hii ni bado ni Sway.
Exactly. Ni bado ni Sway.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah, Sway. Sway, you have skills and you don't tell me.
Very talented.
Yeah, Sway anakuwaga nini. So PSKRATCH ni like one of the top DJs hapa Kenya. Na reason nasema hivyo ni ukitaka kujua roots za umsejo.
Mm-hmm.
Umsejo ni roots ni Kisumu.
Mm-hmm.
Alafu amekaa kamekiti Nairobi. Alafu apart from that, umse alikuwa mode jo.
Oh, yeah. Uh-huh. Mm-hmm. Yeah.
Alikuwa a teacher, a high school teacher.
Oh, yeah. High school.
Yes, he decided to abandon the calling. Yeah.
Na vile mamodo wakuangi in terms na wasanii.
Design ya ma good morning school.
Eh.
Yeah. So, PSKRATCH ni aje?
Yeah, niko poa sana.
Yeah.
It's a pleasure to be here.
Yeah, tumekuwa tukiorganize nini for some time.
But at least this time imejipa.
Yeah, this time imejipa, lakini bado wana catch flights, not feelings. So, by the time tunafanya hii, uko na concert tunafaa kuona nini Kisumu.
Eh.
So wasa wakiwatch hii on Sunday, utakuwa mfanya concert on Saturday.
Kisumu Black Pearl. Exactly.
So, oh, okay.
Okay.
So I don't know, wacha tuanzie wapi? Before hata tuingie kwa journey yako, wacha tuanze na kusema rest in peace. By the time tuna shoot hii podcast ni just a day after the explosion that happened Masaiza Embakasi.
Yeah, the gas
Yeah.
So yeah, rest in peace to everyone who died.
explosions. Yeah. Mm. Yeah.
So hii kitu ilifanya jo nikafikiria jo, like, is there a worse way to die than fire?
Where? I don't.
I think drowning.
Lazi.
I think I'll go with the drowning.
Because fumes
I'll go with the
Yeah.
can get to you.
drowning.
Yes.
Okay.
Or falling.
Wacha niwaambie.
No, drowning. I drowning myself.
Wacha niwaambie kitu moja.
Mm-hmm.
Ukitaka kujua umekaa chini na watu wajui Biblia yao. Ushaisikia ukisoma kwa Bible, we are going to drown you. Zee. Inakuwaga we are going to burn you. Yes, drowning ni mbaya.
Because I think fire is hot at first, but I don't think there are a lot of gases zenye ziko emitted before you uchomeke.
See, hata
Like
Okay, umejua
the actual,
watu wengi die from fumes, like statistics.
when it
Yeah.
yeah.
comes na story na fire, umejua una feel inakupatia hiyo pain, at the same time inakusuffocate. Unanielewa? Because saa zile inachomeka mazee inamalizana na story na oxygen, then you suffocate, at the same time una feel hiyo pain, but maji inakusuffocate tu kama mwili iko intact.
Mm. And you can't move around.
Okay.
And you can, yeah.
PSKRATCH, wacha nikuulize.
Yes.
Ushasoma Revelations?
Abyss.
Revelations inasemaga you're going to burn in eternal fire.
Yeah.
Inamaanisha hii mambo yako ya suffocation itakuwa tu very clean fire. Like yee, anauishi.
But moto ni, wanasema in chemistry wanasema luminous.
Yes.
Yeah.
Hey, so I guess maybe everyone has their own enemy. Okay, of course I fear water, I fear drowning, I fear fire, I fear falling.
Yeah. Falling.
But mu feel like fire is one of the worst ways to go. Mu feel kama hii ingine juu ya weight, you'll have that one very sharp pain, eh?
Yeah.
Mm.
Alafu story kuisha. So ile kwa umeland kabisa, alafu una hope brain imepasuka, at least uende haraka.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah.
Hii ya kumeza vikombe, as Halaiki says it, I don't know ya kumeza, but yeah, fire jo waga inanishtua.
Mm.
So alafu uliona vile hizo zinalipuka ni kama ni bomb. Uliona that ball of fire?
Ni bomb. Yeah, ni bomb.
Mm.
Mazee, it was sad.
Yeah, that was sad. Lakini pia inafanya unajiuliza, why was there some gas nini next to residential buildings?
Mazee, that's a very good question, and that thing should be looked at. Mazee, it's not, as in, mi husema safety kwanza.
Yeah.
Safety kwanza. Mazee, That thing is very, very dangerous. Suppose ingepata a crowd kama place kama market.
Mm.
Mazee, unadhani wase wangapi wangedai?
Mm.
Watoto wenye wametoka shule, ma watchmen, wase wa magari, magari zimesimama hapo.
Yeah.
Yeah.
Tuseme for example place kama Gikomba,
Mm.
Yeah.
alafu i explode hivyo. Unadhani wase saizi mazee ingekuwa tuseme ingekuwa ka holiday.
Yeah.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
But let's just say we were very lucky. At least I think three people wamekufa, but rest in peace, rest in peace to those people.
Yeah, but like, yeah.
Mm.
But it's quite unfortunate mazee imefanyika.
Mm.
But you know,
But wanasema over 270 people have injuries in this country. Do you think we can be able to save out of this over 270? I'm sure a lot of them are going to die still, because it depends with the level of the burns.
Yeah. Because wamesema most of them walikuwa na severe burns. People have, kuna wenye walikuwa wanaenda ku save the guys wenye walikuwa ndani, wako na mablisters nini. So kulikuwa na watoto pale. I believe wase wenye walikuwa na masevere burns, I don't think kama wata survive.
Yeah.
But let's just hope the best for them.
Yeah, we hope for the best. Just ukuwe uko na severe burns, unasikiza iko nini, uko like, fuck you dude.
Yeah. Bana, burns ni painful bana.
Yeah.
Yeah, si nyi ndio umetoka kuongea hapa ati kukunywa vikombe ni mbaya kushinda.
Yuko unajua, unaona kama wamesurvive, unaona like kuna wenye hawana that nini, wako na first degree burns,
Unacheza, eh.
Yeah, exactly.
unaona? You get hata maji ukianguka umeanguka, you get. Hakuna msi ati atafika aanze ati ya go that deep kukutoa.
Unacheza.
So
Yeah.
Lakini tuseme
but all in all pia kuna wase wame lose a lot of property.
But you know, hiyo chenye
yeah.
Yeah.
imeexplode moja inakwanga a mixture of a highly flammable hydrocarbons.
Mm.
Akina mabutane hizo hizo.
Mm.
So I think putting them at that place, at that specific place, mazee, was very, very dangerous without any safety precautions.
Yeah.
Mm.
I don't think those, I think those guys, the people who own those things should be responsible for that.
Okay.
Mm.
Yeah.
Alafu kitaka kujua PSKRATCH alikuwa mode, umesikia hiyo like, very flammable.
Butane.
Aziz, hata nayo butane ni very flammable hydrocarbons. Hey, iko like, hey, budas, this is a chemistry lesson. Yeah, okay. So nini, because I think pia tunaweza bonga juu story, like how do you come from being a teacher to a DJ? It looks like such a interesting journey. So like kwa nini uliamua like this is not it?
You know, when I joined Maseno, I graduated from Maseno University.
Yeah.
So in Maseno University, I was doing education. At first, nili enroll kama, nili register kama a media student.
Yeah. Oh, okay.
But sasa, ile norm yenye maparo wanasema mazee, hii kitu utapata nayo kazi. Hii kitu utapata nayo kazi.
Yeah, najua.
Fanya ualimu. Sasa mimi nika decide, sasa mimi I just did it because my mom told me to do it.
Oh, okay. Yeah, okay.
Unanielewa? But at first, vile nilijoin Maseno, my mom told me, my son, mimi nimekuleta hapa, I don't have money.
Yeah.
So mi nakufanyia, alinifanyia shopping yangu ya kwanza, and that was the first and the last, ile ya kujoin kampo.
No, okay.
Sasa akasema, wewe
Mm.
Yeah.
utajitafutia. So mi nikasema, sasa nitaanzaje?
Mm.
So there was this program on TV where you used to work.
Yeah.
It was a South African program, ilikuwa inaitwa Oboma.
That's unasema Citizen, that means Royal Media, ama?
Yeah, Citizen.
Yeah.
There used to be this South African program, musical program, and there was a DJ by the name DJ Waxy. Alikuwa na madredi dredi.
Oh, okay.
So DJ Waxy kuna chenye alifanya, kuna ngoma nilikuwa napenda, ngoma mbili nilikuwa napenda, my favorite songs. So alichukua kapela moja ya ngoma moja napenda, then akachukua instrumental ya ngoma hii ingine yenye napenda.
Hiyo ingine.
Mm.
So akazimix. Nikasema, guy, huyu msee amefanyaje hii story?
Mm.
Yeah.
Hapo ndio sasa journey interest yangu ya kujua ku DJ ilianza.
Akakuchanganya. Yeah. Mm.
So in Kisumu ilikuwa ngumu sana mazee kupata mashini mazee, kupata tu mashini. Wase wenye walikuwa nao mazee walikuwa na ringa mbaya, uwezi, ma cool kids uwezi. So kitu kaniambia mazee, mtu ndo alinibia siri mazee, kuja Nairobi hizi vitu ziko. Sasa that's where hapo ndo nikakutana na producer DJ Babs of Underdog Records.
Oh, yeah, okay, yeah.
Yeah, nikakutana producer under
Babs iko wapi siku hizi jo?
okay, it's been long since tuongee, but I think ako poa penye yuko saizi.
Okay.
Yeah. So nikakutana na DJ Babs, Then Babs, since was very busy na story na production, alikuwa na produce kina Abbas nani nani.
Yeah.
So akani introduce kwa the guy of the moment, DJ Joe.
Oh, yeah.
DJ Joe, DJ Joe Mfalme na another guy called DJ Simon, but saizi Simon ako Qatar.
Mfalme. Yeah, okay.
Yes. So DJ Joe, DJ Simon, at that time mazee tulikuwa na academy, walikuwa nafanya kwa academy ilikuwa inaitwa Church, ilikuwa Church House. The academy ilikuwa inaitwa Groove Riders Academy.
Yeah, okay.
So kulikuwa na ya Church House na kulikuwa na weekend we'll go to Village Market. And you know that day mazee nimeenda na stay umo mazee. Mazee tuliteseka mbaya.
Yeah.
Tuna trek mazee, unaenda pale chuo unapata we will clean the place just to get to be taught on how to DJ. Unanielewa?
Okay.
Yeah.
So I met hapo ndio Simon akaniambia now hizi ni machines, when you come here you clean them nini nini. Hapo ndo pia nikamita kina Joe nini. Hapo ndo nikaanza tu kukua interested, wakanifundisha 1 2 3 things. And I remember I told them as I don't want to go back to Kisumu when I don't know how to DJ.
Yeah.
And they told me one thing, don't worry, you'll be a good DJ, don't worry. And here I am, niko hapa.
Okay, wait, lakini Buda jo, like your teachers, unajua ukisema one of your teachers ni John Mfalme, tuko like, hey!
Yeah.
Mimi nafikiri tu utaniambia one of your teachers ni DJ Odongo.
So apart from that, okay, hapo nilijua tu basics, then nikarudi Kisumu.
Yeah.
Hapo ndo nikajua pia hapo Kisumu nikapata wase wenye wameni sharpen kidogo, DJ Slim, DJ Ned saizi ako I think Sweden, DJ Kim of Monami, and then tuko na DJ Edo G, one of the legends in Kisumu maze.
Yeah, Edoji, siku mingi jo. Edoji yuko, eh?
Edo G is still doing it, bado yuko.
Yeah, Edoji si alikuwa na role na Ade, eh?
Exactly, House of Funk, you remember?
Oh, okay. Yeah, House of Funk, yeah.
Yeah, one of the biggest entertainment group in Kisumu by then.
Yeah. Made a lot of like legendary artists a lot of money because all hizo maconcert za Kisumu ilikuwa organized now.
Exactly, yeah. Yeah.
Yeah.
So to come back to Maseno, I started doing gigs zile za ma birthday.
Yeah.
Madem virtual DJ. Baze nimepiga kelele Maseno. Dema kuna birthday hawana ngoma, mimi ndo naitwa. Patiwa punch. Maze punch bana, umejua punch itakupeleka the whole week man.
Yeah, najua.
Yeah.
Punch. So I will do those things very frequently and from different hostel to one to another. Then kuna siku yenye walileta, it was a freshers bash.
Yeah.
Freshers bash wakaleta sound, wase wa sound, alafu wakaleta ma DJs. So those DJs wenye waliletwa, I think the crowd kampo haikuwa inawafeel.
Yeah.
So mi nikaambia tu director of entertainment by then alikuwa anaitwa Davis Abia, nicknamed Stupid. I don't know why he was nicknamed Stupid.
That's what we used to tell people. Stupid. Yeah.
So mi nikamwambia mazee, just give me 5 minutes. Nikibo, in fact weka tu security guard hapa on standby. Nikibo wanibebe wanirudishe hostel. So at that time tulikuwa na zile ma CDs, hatukuwa na but the CD bags, hatukuwa na chora mangoma kwa ma CD.
Yeah.
So I just had 18 CDs zilikuwa imebeba hits only. So the first song nilieka, I remember it was Get Down by Madtraxx.
Yeah. Oh, okay.
Bro, kelele it's like it was something fresh. Kelele nilisikia, hata nilichanganyikiwa the next song to play itakuwa gani. So to cut the story short, I ended up being paid for the event as a DJ.
Yeah.
That was my first salary as a DJ. Nikapata, I think nililipwa 9,000.
Yeah.
Mi pia nikaenda 9,000 nikachukua tu nikaenda tu kanunua Timberland.
Okay. Yeah, iko nene.
Yeah, okay.
Yeah, okay.
Timberland bana, 4,000 shillings.
Umetoka out of the woods.
Hey bana. And then you know those days we used to wear those baggy trousers, big long t-shirts zenye zinaenda below the knee na ma single vests.
Na ushai meet nani? Ushai meet Madtraxx kamwambia you kickstarted my career?
Actually, funny enough, unfortunately I've never had a face-to-face na Madtraxx.
Yeah.
Sijai meet kwa in industry. Hatujai come face to face. Yes.
Na after hapo si madem pia alikuwa like, hey, unacheza muziki vizuri.
Hey, bana, but when I si hiyo siku nilicheza. Sasa nilikuwa naitwa ule first year mwenye ni DJ. Do you know vile nilitambaa kampo?
Oh, damn. Okay.
Ule first year mwenye ni DJ. At that time people didn't even know my name.
Yeah.
So hapo ndo pia Maseno pia ikaanza kuni absorb. But unfortunately at that time Kisumu rejected me.
Yeah.
Yes.
Okay.
Kisumu rejected me. Okay, they never believed I could do it.
Ni vile inasemekanaga nabii hakubaliki nyumbani. Yeah? Na ukitaka kujua nabii hakubaliki nyumbani, Prophet Owuor sijamkubali. Oh, okay. Wasoli
Yeah.
But at least ulikuwa unatesa hapa ndani ya Maseno, ulikuwa unatesa, like ulikuwa umekubalika within the university, si ndio?
Yeah, so you see Maseno nilikuwa nimekubalika because unapata, like for example, big events like Miss Maseno, ungepata Miss Maseno was so big such that people will come from Kisumu.
Yeah.
From Kisumu, clubs were empty during that time.
Oh.
Kama kuna Miss Maseno, people will come from Kisumu to Maseno. People will hire cars, come to Maseno. So what really struck them, huyu DJ wetu mwenye tunamkataa na yeye ndo anaturoga hapa maze. Why can't we just accept him back?
Okay.
Sasa hivyo ndio acceptance waka loosen up, acceptance ikaingia katikati. Yes.
Okay, damn, man. So hii ni concert ya kwanza, you are paid 9,000 shillings. Did you ever DJ still hapo Maseno?
Yes. Yes, nili DJ. I remember the second event sasa niliitwa Freshers Bash. I remember sijui kuna I think that's the first time niliona Pulse, ile limousine ndefu. Nakumbuka ile
Yeah.
Yeah.
ilikuja na kina, and that was the first time Maseno alileta 5 artists. I remember ilikuwa Abbas, ilikuwa Chihuahua, ilikuwa I can't really remember hao wengine, but the wasanii walikuwa top alikuwa Abbas and Chihuahua ndio nilikuwa na, but I remember there were 5.
Yeah.
Sasa hiyo ndio siku nilipatiwa nifungue kama DJ wa nyumbani.
Yeah.
Nifungue, mi pia nikachapa sherehe yangu ingine polite hapo. Yes.
Okay, alafu jina ikaanza kujulikana.
At that time I was called DJ P for Pascal. I remember you inspired me.
Oh, okay.
You remember that ka hood rag ulikuwa unapanda kuvaa ile
Nini ya uzi?
ya uzi, ile yenye imeshonwa shonwa.
Yeah.
Yeah, I used to have that.
Oh, okay. Used to be conscious back in them days, eh? Alafu nini kila wasa wajui ni PSKRATCH waga beste ya mabeste wangu wengine wawili. Kwa ushaisikiaga outro ya The Weekend Update. Adua managuonyo gima ili. Ziduni ya digi Kiswahili. So hao ni mabeste zangu, kuna MC Jamta na kuna David Ngiri.
The Hippo.
Yeah. Inakuwaga David ama tu ni Dave Ngiri?
David Ngiri Odira.
Yeah. Yeah, Odira.
Yes.
Ama Ngiri 40.
Ama Ngiri 40, but wase wanamjua kama Ngiri.
Yani this, yeah, tunafaa kumuuliza hii Ngiri 40 alikuwa Ngiri 40 in nini in the year 2000.
Yeah.
Mpaka saa hizi yani Ngiri 40 na vile Ngiri 40 saa hizi ime lose value.
Kuna inflation.
Yeah.
Actually saizi ukimuita Ngiri 40, nobody knows Ngiri 40.
Yeah, unajua tu kangi.
People know Ngiri.
Yeah.
Yes.
Okay. Na hii ngiri yake inafaa kwa ni watu ama inafaa kwa ama inafaa kwa ni do.
Yeah. I think inafaa ikuwe do, but sasa mimi wase umuenjoy na Warthog.
Yeah. Yeah, because Ngiri, of course, afu pia kwa niambia ati if you want to organize a concert in Kisumu, you have to talk to Ngiri. If you want it super successful, eh?
Ngiri is one of the top influencers in Kisumu, maze. If you want to have, because umejua pia ana ma unnecessary scandals, unanielewa?
Yeah.
So he's very respectable. He's a respectable guy in Kisumu. So if you want to, and then he's been doing a lot of marketing products in Kisumu. So if you have an event in Kisumu and you want it to have successful wase quality, talk to Ngiri.
Yeah. Yeah. And he's also a biker, si ndio?
Yes. It's also a biker. They have a group called Lakeside Outside Bikers something. LSO.
And they bike for long. So unaona gani kana wanatoka hata Kisumu, they go to Kericho, they
Yeah. They always do that. They always wanakwanga wengi sana. And then also pia tumetengeneza bikers meet event yenye bikers, there's an event we did some years back.
Okay.
It was a collection of bikers walitoka not Nakuru but Uganda, Tanzania, Nairobi.
Yeah, okay.
So we came together, bikes zilikuwa mob mob sa.
We pia ni biker?
Mi pia ni biker, but mazee nilianguka nayo mazee, nikauza nikanunua machine.
Yeah. Wow. Oh, okay. Because hey, hiyo kitu mimi nikaliaga, especially now on highways.
Yes.
I feel like it's more dangerous on a highway than even within than easy short distance.
Yeah. Because unajua we ndio body.
Yeah.
Ukijigonga ni hivyo. So
Alafu Kenyans are respect nini? They don't respect like bikers to that level.
they don't because I've seen very serious bikers wamekufa tu because of some stupid wanaitwanga jopeng.
Yeah. Yeah, Jopeng. Yeah, hiyo jina Peng nani anaipendaga sana? Usaitwa nani huyu?
Nani?
This comedian GK Serikal.
GK Sirkal.
Yeah, GK anakuanga zile za unakuja kuniona na peng.
Watu Mercedes.
Yeah, sisi watu wa Mercedes hawezi kuja na peng. Okay, so now una DJ hapa. How do you end up finding yourself in Nairobi? Because now the interesting thing juu yako ni you're one of the like top DJs hapa Kenya. Msee kibonga I think juu ya top 10 jina yako itakosekana, lakini we ni outsider like from Kisumu.
Yeah. Yeah.
Like how does that end up happening? Because like even right now ukiniambia ni name some DJs from Mombasa, I'd struggle. That's how hard it is to make it hapa.
Okay. Yeah, in Kisumu, from in Nairobi, I salute. First of all, I was DJing in at a club called Black Pearl, and that's when one of the guys came and told me, PSKRATCH, I like the way you are DJing. I have something coming up, but when it will be ready, nitakuambia.
Yeah.
I didn't know it was one of the clubs in Nairobi.
Oh, okay.
Yes. So that's how I got inside kwa hii market entertainment ya Nairobi.
Okay.
Because Nairobi, kutoka tu Kisumu ukuje Nairobi uingie kwa market, baze ni ngumu sana.
Yeah. Manotech.
Ngumu, ngumu sana.
Yeah.
So I used this club to get into the market because this club gave me the opportunity to interact with the top DJs.
Okay.
I became their friends, to rub shoulders. People like DJ Tibbs, DJ Joe Mfalme, DJ Kim Nick D, DJ Mo, DJ Chris Darling, those DJ K-Tricks, those DJs mazee tumerub shoulders now. And you know pia, since they know the entertainment market vizuri, they will advise me what to do, what not to do.
Yeah.
Like vile nilikuja hapa, mi moja nilikuja nile kerea, mazee nimekuja Nairobi bana, hii first year nataka kuchapa gigs, nataka kuchapa kiliniramba bro.
Yeah.
The whole of that first year, I never did any gig in Nairobi. Hakuna, 'cause everywhere, every club unaenda unaambia we ni nani, nobody knows you.
Yeah. Na kuna DJ tayari.
So hapo ndio challenge ikanianza, ikasema hii I need to work on myself. That's why I always use this phrase, work on yourself, be patient, they will call you.
Yeah, okay.
Exactly. Yeah.
So alafu unajua vile umesema hivyo imenikumbusha there's something I've been doing, vile tulifanya na Viquest, ile always remember a rapper said something.
Okay.
So inamaanisha ulikuwa DJ Nobody. Yes, because nini? Huyo nani Mad Skills, eh? Anakuwaga he's a rapper and an MC. Alafu yosemaga hivyo like ati I'm tired of DJ Nobody and MC New Nigga. Yeah, so ulikuwa DJ Nobody.
Yeah.
Na hiyo ni hard.
Yeah.
Yeah.
But I really faced very serious challenges. But at long last, we are still facing them, but bado, at least sizes zimepungua. But without those big DJs, you know, let's say, for example, I've worked so hard for this.
Yeah.
Because, for example, mimi, I don't sleep. Hata kama niko off, I will go and support.
Yeah.
Naza toka kwa nyumba naenda support DJ Tibbs.
Oh, okay.
Nikienda kwa show yake, DJ Tibbs ataniona sema, PSKRATCH umekuja, hey, hey. So umejua next time mwenye club akikuona na Tibbs atasema, PSKRATCH anajuana na Tibbs. So ukienda kutafuta gig utapata a soft landing spot.
Yeah.
Unanielewa? Atasema, since huyu msee anajuana na Tibbs, inakaa huyu DJ ni mnoma.
Yeah.
The same implies when I go to Chris Darling's show.
Yeah.
I talk with Chris Darling, sema, huyu msee anajuana na Chris Darling na vile nilikuwa namlenga ni kama ni DJ mnoma.
Yeah.
So unapata pia these guys, these other DJs pia wakishamaliza show zao, since umekuja hapo, wanazaongelesha manager, huyu msee akikupigia simu anatafuta show, mpatie, unanielewa? So unapata a soft landing spot kushinda ule msee mwenye amekuja tu blindly kutafuta gig. Yes.
Okay.
Manze kutafuta gig ni challenge sana, mbaya, mbaya, mbaya.
Yeah, najua na try kuimagine nini. Na sasa nini hii story ya kuwa mode, like being a teacher, eh?
Yeah.
Did you ever like teach anywhere after graduating?
Yes. Yes, I left, I quit teaching in 2020.
So you taught.
Yes, Koru Girls, they really love me so much because when I went to that school, there was a norm that I teach geography and business studies.
So teach chuo gani? Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
So there was a norm that geography students mazee walikuwanga very few mazee. The highest number yenye washaifundisha hapo ni 21 mazee.
Yeah.
Walikuwa naogopa geography. So me when I went there mazee, mi nimeenda na hii vibe mpya, fresh, something fresh.
Yeah.
I registered the highest number of students in that school ever, 81.
Yeah.
Only one student had a C minus. Remember, that is Matiang'i era.
Yeah.
Mm.
Okay.
Only one student, and I had a mean grade of B in geography.
Oh, okay.
And also in sports, I excelled. I'm a basketball coach. And I made them become Kisumu champions twice. So hawajai kuwa champions they've never been Kisumu champions anywhere. So Muhoroni, it's a school in Muhoroni sub-county. So hapo sub-county, ever since I went into that school, tumekuwa champions, I think for 5 years.
Oh.
I taught for 5 years. Yes, since
Okay.
No, take it. I taught for 5 years.
2015.
Yeah, but nafurahia, nabambika sana na nini yako. Oh, so so geography, like how many A's did you get? Because I'm sure like you look like passionate about it.
Geography, I had 8 A planes, 8 A planes, and I had like 17 A minuses.
Oh, okay, that's good. That's good. Okay.
I had a lot of B minus and C plus.
Yeah.
Yes.
Which coming from watoi wale who had no hope and who feared this, it's a very good thing.
Yes. And I really pushed them. I really, really pushed them. I did a lot of joint exams until one of the students just came and told me, "Ushaifanya kitu, ushaifanya so many exams, ama ushai practicia kitu such a way that you can't wait for the final, ile final." Imagine hivyo ndio hamu walikuwa nayo siku ya exam.
Mm.
Mwalimu, kama kuna exam moja tunangojea ni hii geography, because
Ni geography. Okay.
Mm.
I prepared them so well. Yes.
And nowadays, mnatumia, do you use the internet in any way? Because I feel like explaining an avalanche and then going on the internet and showing people an actual avalanche kikuja, pop, pop, pop.
Yeah.
I'm explaining a tsunami and then showing them what a tsunami does is easier.
Yeah, so me, like me, I used to be very innovative because unapata, for example, unapata hizi kuna shule zenye hazina hizi ma resources.
Yeah.
Unanielewa? So as a teacher, since you are very passionate about your profession, you go, you do what's called, unaenda unajituma. Like for example, me, I will come with a projector. I will come with a projector and I will teach them.
Yeah.
I will come with my videos and I will project it on the wall. I'll time ya usiku, when time yenye kuna giza, ile ma preps.
Yeah.
I'll tell them, "I have something I have to show you. There's something I taught during the day, but you could not see it vizuri. I want you to come and see it vizuri, what happens, A, B, C, D, A, B, C, D."
Yeah.
Even that implies to basketball also. I will collect small videos za basketball, especially female basketball. So and I will show them where to go, what to do at this point. Na hivyo ndo walilearn. Yes.
And how do you come from Nyalgunga to teaching basketball? Unajua, 'cause najua football is part of us, eh?
Yeah.
Yeah. Unajua maybe rahisi kumbuke Nyalgunga.
No,
Like, how do you come from Luoland na uweze kuteach nini?
yeah.
Like ukiwa masai za Kisumu, Maseno, I'm assuming there's no places for playing basketball. Ma zimejaa.
Saizi ziko mob because mimi I learned in Maseno University.
We mwenyewe ulilearnaje basketball? So ukuwa umeicheza before?
Zile za mtaa.
Na you learned enough to be a coach and make people win.
Exactly.
And who are you winning against? Are you winning against nini, Homa Bay Preparatory ama you're winning?
No. No, there's a school that really made us sweat. Sinyolo Girls. Very tough. Even in hockey, you know that. Hao ndo wamekuwa wakichukua hiyo trophy year in, year out. So when I beat, kuna the first time niliwa beat na half a basket.
Yeah.
50-51.
Yeah, oh, okay.
Mm.
Yes. And I remember it was a three pointer.
Yeah, dem moja alikaachilia.
Hey, ni msichana mshort hivi, hiyo ndio kazi yake. Ye akiingia ni three pointer.
Mm.
Yeah, so nilimwambia ilikuwa baki like 5 seconds. Nikamwambia, "Ingia hapo, simama hapa, swing the ball." Wakapatiwa ball. Karusha tu, si unajua vile mademu hurusha tu na zina yoro prrrr.
Mm.
Yeah, hivyo, that's how we won the game.
Mm.
Yes.
But funny thing, if there's a sport that is respected in ball games, ni baki.
Yeah.
Yes.
Because I was at a district school, ile nilienda one year, and they used to have a basketball court. Na huko ni Murang'a ndani.
Oh, okay.
And they used to go and tulikuwa naenda hata Provi. So Nyeri High ilikuwa inatutoa.
Yeah.
But basketball inakuanga very respected.
Pia sisi seko tulikuwa nayo, but it was one of those games mi nilitry mara kadhaa.
Yeah.
Mi like that's one of the games, sikudanganyi, it's one of those games where like mseka Steph Curry To me I think like, how do you do it? Sikio mse waga anaanza kuwa anatembea hivi alafu irushe hivi na iende huko nyuma, iko like how?
Yeah.
But mi hata nikuwe tu iko tu hapa tu na natry kukarusha. I think my, yeah,
Plus, it's harder than it looks. The ball itself,
Yeah, it's hard.
it's huge.
it's huge.
Yeah, inakuwaga
It's hard. So but kuna different sizes.
Yeah.
Kuna size 6, kuna size 5, kuna
Ile size ya nini NBA?
NBA.
NBA ni size 6 because wale ni wa huge.
Yeah.
Ile ni sasa kuna pia ball ya madem. Ball ya madem umejua it's a bit smaller. Yes.
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So you are talking about courts. We have shule zenye ziko na various courts.
Yeah.
Zimejengwa, zilijengwa na it was zimejengwa in different schools, ma primary schools. Pia tuko na sports ground penye imetoa very legends wenye wanacheza hapa Nyayo, noma sana.
Oh, okay.
So I think tuko na various basketball courts in Kisumu. Yes.
Oh, 'cause mi niko na assume ni mostly like soccer, 'cause ikikam to soccer na rugby, unajua hizo mbili.
Actually the funny thing is soccer is not that big in Kisumu because si feelingi hiyo energy ya soccer. Na feelingi energy ya ruji na energy ya basketball.
Yeah.
Yes.
Okay. Lakini sasa tukiangalia hii squad ya Harambee Stars will disagree. We'll be like, hey.
Mm.
Sasa unapata like for example kuna soccer, yes, but unapata kuna wale wasio talented, but guys are not just into soccer.
Ah.
As in zile ma leagues za mtaa, guys are not just into them.
Yeah.
Hakuna mtu mwenye anatoka anakuwa kama leader anasema guys ana influence wase, "Let's go and watch this thing."
Yeah.
Hakuna. Sasa unapata like for example stadium wase wameenda game iko stadium but hakuna wase kwa stadi.
Mm.
Unaelewa? So unapata ule mse mwenye ako talented, ule boy mwenye ako talented atapata do, anakuwa, wanasemaje, anakuwa disappointed. Alafu pengine unapata alikuwa talented, anasema ana lose hope.
Yeah.
Unaelewa? Because aoni support. Umoja hakuna raha kama unacheza mbele ya mafans. Basi sasa imagine unacheza ndani ya an empty stadium.
Yeah.
Yeah. So unapata msee mwenye ako talented ana feel moral hakuna ya kucheza, alafu unapata ana give up haraka.
Yeah.
But pia wakikuwa lucky unapata a scout wanawapick, wanawapeleka, wanawaleta huku. Penye ball ni noma ni Kakamega.
Yeah, okay.
Yes.
Mm.
Na kunini kugoyoa bal, like swimming,
Volleyball.
Swimming.
considering there's a whole lake huko, I am even ashamed kusema jo nimetoka from the lakeside and I can't swim to save myself.
Hey, me personally, mi naye naogopa maji. Mi I only swim kwa swimming pool. Yes, because pale lake mazee it's very dangerous mazee, mahippo, ma crocodiles who, hey,
Yeah, nilikuwa naambia Ian kuna rao.
Mm.
hey.
Rao ni hipo. Yeah.
Yeah, ziko hizo side pia.
Si ndio si ama itwa si rao ni hipo.
Noma ni rao.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Hiyo jina ya Raila jo. Raila Amolo Odinga.
Oh.
Hey, bana.
Hipo you can crush you
And
It's huge, eh?
politically.
Yeah, okay.
then tuseme for example upate uende penye kuna hiyo rao alafu hiyo hippo, then upate kama iko na mtoi, utakipata.
Mm.
Ni ngwech.
Hey.
Alafu iko najua inakuwaga like it's faster than you both on land and sea.
Yeah.
Mm.
Yeah.
It's very fast.
Okay.
Waga vile ni kanono hivyo joka na kupita kametoa kuko mbele huko.
Nasikianga trick yake ni kukata tu sharp corners.
So the trick is kama inakukimbiza, just go na hilly place.
Yeah.
Oh, haipandagi milima.
There's hizo miguu zake sijui haziezi zinakwanga straight, zinaanga hivi.
Oh. Alafu pia yeye anasema ati sharp corners.
Mm.
Hiyo iko.
Hata sharp corners ina slow speed yake.
Yeah.
Mm.
Yeah.
So tuseme umetoka hivi unachapa left.
Hey, unachapa level unaona mlima.
Alafu ikikuja left inachapa hivi mpaka ukipata mlima uko God. Unapanda God. Yeah, unajua mlima inaitwa God. Yeah.
Oh, ni got.
Yeah, si ndio anaitwa nani? Vile huko alipatikana Gotalela.
Mm.
Actually Gotalila iko Koru. Yes.
Koru. Vile umesema Koru sikuconnect hizo vitu.
Iko Koru. Gotalila iko Koru. Hata naipitanga, ilikuwa naipitanga hata there's a day nilienda nikatembea hapo nikaona penye hiyo body yake,
Oh, walitengeneza memorial.
walitengeneza kakitu hapo ya kusema ati hapa ndio tulipata body yake.
Cause
Okay.
Yeah.
it was very sad yani.
The highest point nini? Lakeside ni? Because I've never thought of it as hilly.
Ah, the highest side
Yes, side ka kwetu ni hili Nyakati.
Eh, ndio ulikuwa unasema about kwenu niko like, okay.
Nyabondo.
Yeah.
ni Nyabondo.
Mi sana toka hapo huku tie God, huku chini.
Oh.
Mm.
Huku chini, chini ni tie.
Yeah. Yeah.
Tuko huku chini, Nyabondo iko huko juu.
Yeah. Top tier.
Yes. So kuna place fulani Nyabondo ile waga iko hivi jo.
Uh-huh.
Like it's so steep.
Ah, yeah.
Kwa natoka hizi masai za kwetu lazima uende hivi.
Mm.
Ndio kipanda.
Okay, yeah, uto tu paths.
Yeah, so nafikiria tu hivyo hapo, like, wacha tu nitumie peng.
Eh.
So natumia peng, unaenda nao chini, use the main road and then you'll use
Eh.
Na huko mazee ushago msaki kuambia place papenge ni so huko ni mbali.
Sisia.
Ni mbali.
Yeah, alafu pia unajua peng pia ocha si it's not safe because unajua ni masuper highways, eh?
Yeah.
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 So kuna hiyo aspect ya overspeeding and yeah.
Oh, okay.
So unajua Nyabondo kwani?
Pardon?
Nyabondo unaijua?
I've been there once, but I don't know so much about the place.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Kwani sawa, we mwenyewe uli grow up Kisumu, uli grow up wapi?
Nili grow up Kisumu.
Place gani?
Estate inaitwa Russian Quarters. Yes, so Russian Quarters ni hizo manyumba za if your mom works kwa OC, kama mamako ni nurse ama doki, wanapatiwa nyumba hapo.
Oh. Yeah.
Yes.
So mother alikuwa?
Mother alikuwa nurse.
Alikuwa nurse.
Alikuwa nurse but sasa ameretire.
Yeah.
Yes.
Wacha sasa tu rewind. Unajua kuna raia inaitwa hii ni kushula. Kuna Russia huko Kisumu. Mwanza muexplainia the origin of the name Russia and the hospital. Ni Nyanza General Hospital.
Yeah, Nyanza General Hospital.
Yeah, chanua hii ndio jina Russia. Ama wewe mwenyewe hujui, unajua the history?
No, okay, because mi najua the history I know is zilijengwa na the Russians.
Yes.
The Russians. So since ilijengwa na Russians, OC ilijengwa na Russians, hiyo Ethiopia ilijengwa na Russians, so hence the name Russian Quarters.
No, na hiyo ndio ilikuwa inafunguliwa.
Yes, so one of the reasons, yes, so one of the reasons ina go to politics kabisa.
Eh. Yeah.
Like one of the reasons why kuna watu wa West waogopaga a Raila presidency, the same way they walikuwa wanaogopa Jaramogi presidency, was hiyo they had that ka communism thing where like we all have to advance as a community, it should not be about individuals.
Yeah.
So this Russia hospital, like the vision for it ilikuwa hiyo, like let's collaborate with anyone who can help us grow sisi wote. But unacheki Kenyatta on the other side was very individualistic. Alikuwaga ni mimi, it's all about me, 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 me. So in the process, the fact that the Russians walitengenezaga hiyo hosi, sa ikaanza kuitwa Russia. Mi nimeenda pale Russia ba. Nini, Russia, but ilikuwa hiyo.
Is this the same hospital? Because sasa now mi ilikuwa saa msi wa histo mbaya. Hii ndio ilikuwa inafunguliwa and
Yeah. I think
that's why we are here.
the 1969 massacre ikihappen, Russia ilikuwa ishamalizwa ma?
Ilishamalizwa.
Ilikuwa ishamalizwa.
Hiyo ilishamalizwa.
Because it was a hospital ilikuwa inafunguliwa.
Yeah, maybe it could be the one.
Yeah.
Yes, alafu kulikuwa na that massacre, yeah.
Unaangalia when it was opened, Nyanza General, when it was open.
Ilijengwa kitambo sana.
Ile time hiyo nani alikuwa hapo, iko na itwa ira inaitwa Kenyatta. Kumama zen. Sema nini kuhusu hiyo ilikuwa nini?
Nyanza General.
So hapo pia tuko na the morgue pia iko hapo.
Yeah.
Morgue yenye ni kama hiyo ndio morgue ya Russia ni kama city mortuary ya huku.
Yeah.
Sasa any dead body inapelekwangwa huko kwanza. Yes.
Okay. Na Buddha alikuwa anadu?
Buddha, okay, I don't have so many things about Buddha because alipass kama bado mi ni young.
Oh, okay.
Yeah. So Buddha though nilikuwa nasikia tu alikuwa clerk. Clerk, yeah, alikuwa clerk, yes. I don't know much about my dad.
Yeah, okay.
Yes.
Kwani family mlikuwa ngapi?
A family tuko wengi.
Kids.
We are only two boys, but sisters tuko nayo watano, but mmoja alidie, first one alidie.
Oh, okay.
Yes. Yeah.
Okay, so but all raised by your mom.
Yeah, raised by my mom, and then family yetu is watu wengi ni medics na accountants. Mi ndio the black sheep.
Oh, okay. Mi ndio kondoo nyeusi.
Actually hata mimi ndio niko kwa Facebook peke yangu. So the rest hawako Facebook.
Yeah.
Yes.
But unajua pia you're successful in your field, so that's good.
Yeah.
Because unajua ukikuwa the black sheep alafu bado unatagro. Like, eh. Tagre Nairobi kuno. Eh, ni?
So actually, Nyanza Provincial General Hospital was nicknamed Russia, as it was constructed with the assistance of the Soviets at the height of the Cold War
Yeah. Yeah.
Yeah.
and officially opened by President Jomo Kenyatta, 1969. This is the same,
Okay.
It's the same.
Oh, the massacre.
yeah, yes, the massacre.
Oh,
Because vile
It's this.
okay.
umesema Russia, you know, it was a Soviet hospital and it was opened, and then it caused bloodshed.
Yeah.
Actually, the first casualties were casualties of
The
kumama zenu ka nini,
But saizi imechange.
yeah.
Saizi imechange, wamedevelop vitu hapo sana. As in wameongeza some other buildings, nini vitu ziko up to standard. It's really really doing well.
But how's the treatment? Because what I don't like about a lot of leaders, Ni they don't care about the legacy, because musemaga kitu kama hiyo, unajua, first of all, hata haifai kuitwa Nyanza General Hospital.
Yeah.
I think by right now inafaa kuwa Jaramogi Hospital, considering
I think it was changed. It was changed to Jaramogi Oginga Referral Hospital. Yeah, I think it was changed.
Okay, because it's only right, yes, it's only right because hii ilikuwa nini yake. Alafu now how's the service there?
Oh, it's Jaramogi Oginga Odinga,
Yes.
Yes.
a teaching and referral.
Teaching and referral.
Hospital, yeah, inafaa kuitwa hivyo
Yeah.
Yeah.
because that's his legacy, yeah.
Actually, that's the name right now.
Yeah.
Yeah, okay, yeah, it deserves that name.
Yeah. Yeah.
So hiyo ni legacy yake. So how's the treatment there? Are people treated with respect ama ni kama Kenyatta tu ile?
Okay. Okay. I've had so many. Okay. Me personally, mi hutreatiwa hapo. Though it's been a while since I went there because most of
No, which is good, which is good. It's
my sisters wako na maclinics.
yeah.
Sister yangu mwenye namfuata ako na clinic, so mi naendanga kwake, not unless it's something serious yenye na wanataka sijui operation nini, hapo ndo napelekwa hapo.
Oh.
Mimi hata sijai kanyaga hata Aga Khan. Yes, mimi napelekwanga tu hapo Russia quarters.
Oh, okay.
Yes. Yeah.
So nini, 'cause ulitaja hiyo, wacha tubonge juu ya professions ama. So four sisters still there, and then it's you and your brother.
Yeah. Yeah.
So your four sisters, what are they doing? Umesema nyote mko medical field?
Moja ni medic, mwingine ni accountant.
Yes.
Yeah, she's an audit at agrochemicals hapo Muhoroni.
Okay.
Agrochemicals Muhoroni.
Yeah.
Yes. And then we also have one is an accountant ako hapa Nairobi. And then we also have mwenye namfuata sasa ni medic, ako na clinic yake.
Oh, okay.
Pia the brother in law pia ni medic, amefungua clinic yake.
Okay.
Yes. Then my big sister, mwenye sister yangu sasa kuna mwingine hapo, ye pia, no, my niece. My niece pia ni banker, anafanya Faulu Kenya, ako hapa Nairobi. I think ako branch ya Parklands. Yes.
Oh, okay. So iya ni inamaanisha ukienda kwa family meeting yao itapata zile za "That day I was telling you gimoro kanyo," mixing Luo and English inakuwaga ile ukitokea hapo utaweza ovyo na you do not have the range to be involved in this conversation.
Oh. Yeah. Inch. Yeah.
Yeah, okay.
Yeah, so it's been quite a journey. Let me just go back a little bit in Maseno.
Yeah.
When I was in Maseno, guys used to laugh at me because I was a DJ, because I was DJing.
Yeah, okay.
Because at that time, I used to have cornrows. Nilikuwa na
Yeah, nakumbuka, najuanga hizo tukonrosto wako nishazionaga kwa yeah, picha yako, yeah.
ile picha yangu legendary. So I used to have cornrows and I used to have play basketball. Wasikuwa nashangaa bwana, wewe unafanya education at the same time umesonga, at the same time we ni DJ, unacheza basket.
Yeah.
Yani we ni mwanafunzi aina gani? So umejua the funny thing is mimi I never, hizo vitu zenye walikuwa wananiambia, I didn't even listen to them. The funny thing is the same same guys who used to laugh at me, I've already taught 5 of them to become DJs.
Okay.
Yes, I've taught 5 of them to become DJs, and they can testify that.
Oh, I think ni vile the way we used to approach arts and the way we are seeing arts right now is very different, yes?
Yes. Yeah.
Because najuaga like kuna time, was it last year December, DJ Joe Mfalme, he released his schedule mpaka people started making jokes around it, the way he had been booked like every day, pa, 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 pa.
Yeah.
So I think watu wameanza kuona vile DJing can be very lucrative.
Hey, DJing has salute to DJ Joe. Hey, huyo msee is very disciplined, very organized, no nonsense. Hey, that guy is so. Now, there's something called time. Ay, ay, very serious with time.
Oh, okay.
He doesn't waste time. Yeah. Ati sijui umepata tu ameketi tu hivi. You will always find him doing something.
Oh, okay.
Always. The same applies to these big other DJs, DJ Tibbs, DJ Kim, Nick D. It's always about research, new equipments, what's trending, which song is trending, nini.
Yeah.
That's what utapata, for example, the more they do the research, the more wanabaki kwa game, because it's all about new music and how you play with them.
Yeah.
Yes.
Yeah, okay.
And then nowadays pia entertainment imebadilika. Unapata like for example, I will echo what my colleague said, DJ Godo. Showbiz killed skills.
Yeah. Oh, okay.
Like, nowadays ukienda kwa club mazee unaulizwa uko na followers wangapi?
Oh, okay. Yeah.
Yeah.
Unaulizwa uko na followers wangapi? Mazee kama una more than 20,000 kupata gig ni noma. That's what unapata for example, watu wana buy followers nowadays.
Oh.
Unapata msee ako na over 500K followers but akiweka poster haifiki so 20 likes.
20 likes.
Oh, okay.
Unaona? So unapata those are the kind of challenges zenye tunapata. Unapata DJ ni mnoma lakini ana Akona, let's say for example, 5K followers. Sasa ukienda kutafuta gig, utasikia the marketers ama the manager anasema, "Send me your profile, your Instagram profile." Hawataki any other, wanataka tu Instagram. Wanaangalia huyu msee akona followers wangapi, number one. Number one, kama uko na less than 10, 20, 10 20K, mazee, hiyo ushaekwa side. Next.
Oh.
Unaelewa? So those are the kind of challenges we are facing. And what they don't know is unapata ma DJs wengine, a DJ doesn't know, doesn't even understand himself or herself. Amenunua followers. But sasa utafikiria huyu DJ ako na followers wengi, but ukimwita kwa gig huoni hao ma followers kwa ground, vitu ni different.
Ni different.
Kwanza vile umesema himself or herself, are you trying to throw subliminal shots?
So
Kuna DJ fulani, a female DJ who was being criticized that hana skills, and you heard that, eh? And I was so super interested because I know her.
Yeah.
I only dem tuliwork na yeye. Like back in the day she used to be a news anchor.
Yes.
So I'd really want to go to her concert and actually see, because I think unajua nabonga DJ mgani?
Yeah.
Yeah.
Ukisema mtu unabonga, this is a season DJ, eh? Okay.
So tunabonga jua nani? Wacha tuulize. Who are we talking about? Do you know who we are talking about?
Yeah.
Yes, who?
You want me to say?
Yes. Iko nini?
Piera.
Yes. Ushaenda kwa show ya Piera? How is she?
Piera is a good friend of mine. Nimecheza naye Casavera mara mob.
So kwa nini watu wana criticize skills zake? Because I've never
I think Piera, there's something called showbiz na kucheza ngoma. Piera is more of a, nowadays it's all about showbiz.
Yeah, showbiz, yeah.
Unanielewa? Without showbiz, mazee, people, as in Piera anatakanga akiingia mahali wasi wajue mazee Piera ameingia.
Yeah.
Hata the concert that we did, me I think concert that we did ya Walkertown. Walkertown, for me, Piera did a very good job.
Yeah.
Despite the fact that it's all about despite the fact that alikuwa anacheza tu ngoma, ali add something on top of that ngoma. Alileta ma dancers, ma flags, nini.
Oh, okay.
No, that is showbiz. That is hiyo ndio, that's it's hivyo ndio inafaa ikue.
Yeah, showbiz, yes.
Si ati DJ unakuja tu mazee, unaweka ngoma hapo, unacheza alafu unatoka without leaving a mark. You must leave a mark.
Okay.
But mimi I will never say ati DJ ana skills. Ni tu vile utapata huyu DJ kuna chenye amekushinda nayo.
Yeah, okay.
Kila DJ wanashindana. Kuna chenye yeye ni mnoma kukushinda, kuna chenye wewe ni mnoma kushinda huyu DJ mwingine. Yes.
Oh, 'cause unajua kile hii anajui DJ akiwa msupu kama ule anaweza sema pia biuru une piera.
Piera ni haga.
Sasa umejua mimi pia I know I can see what you did there. Sasa umejua mimi pia, like you have to show what you got. Umejua, for example, mimi pia nikidecide kwenda showbiz, mi ni msee wa gym, naweza enda pale napaka mafuta, naweka six pack hapo. Unaelewa? But I don't want that. But kuna tu siku yenye itajipa. Nitaenda hapo nitafanya hivyo. When you really need something so bad, you'll have to go an extra mile and do that. Yes. Because you have to show people, apart from DJing, what else are you good at?
Okay. Oh, okay.
Unanielewa? Yes.
Okay, umesikia vile amesema juu six pack. Hii ni ya gym jo. Unajua sisi unajua ni watu wa kitambi.
Kwani ako na stage? Eh?
This is a gym person, eh?
Ah, uko na six pack, but ni tu vile they're protected na leo fat.
Yeah.
Yeah, internal.
Hiyo ni internal.
Okay.
So kwanza hiyo nini, fitness ulijipataje kwa hiyo journey?
Fitness, it was a sasa vile nilikuwa bake, there's a coach anaitwa Nyasimi. Alikuwa na coach Kisumu Lakers basketball team.
Hey.
Kisumu Lakers, man.
LA, Kisumu.
Yaani unacheza nini?
So this guy,
We are the true Lakers. Check huyu.
so this Lakeside
Oh, the lakeside. Oh, Lakers.
Yes, we are the true Lakers.
actually.
Oh, Lakers. Oh, yeah. Oh, yeah.
So this guy, during training, he was huge. So during training, at that time ndio nime learn, niko first year Maseno, nimeshajua kucheza bake. So simoja saa zile ana dribble na kuguard na mwili yake mazee na kusukuma huko na kusukuma huko, akasema, "Boss, you are too thin bana, enda gym. Hii haiwezi, hii haiwezi." So moja vitu kama hizo ndo ziliniingia kwa akili, nikasema, "Oh, unaniita mi I'm too thin."
Yeah.
Gym ikaanza tu hivyo kimchezo Maseno.
Yeah.
Sasa hiyo those days ilikuwa tu story ya arms na chest, arms na chest. So after graduating hapo ndio nikaenda nikatoka Maseno. Sasa mi nilikuwa naiangalia kama business.
Yeah.
So mi nikienda gym, nikiona gym ni poa lakini haijulikani, I come there, naambia mse wa gym, "Listen, me I want to bring you guys here. Mimi sasa utanipay, utanilipa a certain amount of money, then I don't pay subscription.
Unanielewa? So mimi hakuna gym nimelipa Kisumu. There's a gym called Jeff's Fitness. I made it to be what it is today until ikabomolewa, ikaexpandiwa. We also have Aga Khan. Aga Khan nimetrain hapo, oh, one of the best gyms in Kisumu. Right now niko kwa gym ingine hapo, sitataja because hawanilipi.
Iko nini. So lazima nikuulize, so now when do you go to the gym? Morning, jioni?
I prefer jioni because at that time I'm always very active during jioni. Yeah, my body functions well during jioni.
So jioni ya saa ngapi?
Jioni ya 5. I do 2 hours training.
Oh, 5.
So Monday, Tuesday niko na program. Like Monday it's leg day. Tuesday is back. Wednesday is chest. Thursday is shoulders. Friday is leg. So legs you do quads. Siku ya Fridays ni hamstring. Monday ni quads. Hapa mbele ni quads. Yes.
Oh, okay. Nasikia hiyo nje.
Okay.
Okay. Na sasa nini, sasa hizi uko Nairobi full time, eh?
Yes.
So unaifanya wapi in Nairobi? Like Nairobi you're still going to gyms?
Nairobi.
'Cause so uko nataja za Kisumu, si ndio?
Okay, most of the time Nairobi sina specific gym. I just go to penye and then pia gigs, pia penye gig imenipata huko ndio nitafanyia.
Yeah, wherever you Yeah. Discipline ya dishi, how does that come about?
Dishi sasa hapo sasa ina depend na body yako. Mimi body yangu is so funny. Mimi I can eat anything but body yangu itabaki tu hivyo. So but mimi chenye mi husema, eat a lot of carbs when you're going for workout, eat a lot of carbs, drink a lot of water. Proteins also must be there because those are bodybuilding foods, okay? Carbs zinakupatia energy.
Yeah.
Always eat carbs all the times because hapo ndio unatoa energy yako. Huwezi enda gym kama uko na njaa. Gym nini itakufinya ama morale itakuwa low. And then unaweza ongeza hizo mafruits nini. Yeah.
Oh, okay.
Exactly.
Yeah, but carbs ni kama unaenda tizi. So kuon madua.
Kuon maduong.
Yeah.
But remember mkate full na strong TC balanced diet.
Ugali ku. Got.
Yeah. Najuaga hiyo like. So meals zako zinakuagaje? Like in the morning, like a typical day?
Mimi in the morning I'll just take something light. I'll start with sausages. 3 sausages na juice. Yeah, mango juice.
Oh, pure mango juice ama ile tu hiyo umenunua kwa super.
Blended. Yeah, because we like fridge yangu imejaa tu na fruits.
Yeah, okay.
Sasa hapo katikati nitakula ma watermelon nini nini nini, then nangoja lunch. Then after lunch,
Lunch unakula nini?
I'll just take very heavy ugali, even na nyama, or kuku, or I love white meat.
Yeah.
I love white meat, and then after that you take a nap.
So does Ian.
Take a nap after 2 hours.
Yeah.
Yes.
Okay.
A siesta.
You take a nap ya 2 hours, digestion ifanyike nini everything. Then after that unakula fruits, watermelon, bananas, pineapple, pawpaw, hizo.
Alafu sasa.
Unanielewa? Yes. Then ukienda gym, just carry 2 or 3 bananas zenye utakula during workout to restore the energy. To restore the energy yenye. So umejua bananas ziko na iron. Yes, so zina restore your energy. Ni kama ushafanya, usha workout hapo una feel umechoka, so you want to restore that energy, unakula banana so you feel yeah.
Oh, so bananas umesema ziko na iron, and as you deal with the iron.
Yeah.
Okay.
Yes.
'Cause najua naonaga hizo zako na ngiri. Ile new enjoyana. Ile hapo na kuenjoyana stories za gym.
Ngiri hiyo body yake ni tu mafuta ba.
Yeah. 'Cause ngiri unajua nakuwaga wapi? Thanks hiyo ndo.
Yeah. Amepura.
Simejua every time nikipost nini yangu ya workout, Ngira anasema bwana aende ukule bwana, you are suffering.
Yeah, mfura. Yeah.
Eat, you have to eat.
Kusana kwa yeah, you are nini sana.
Eh?
Oh, okay.
Yes.
So ukajipata kwa hiyo nini fitness journey, and you've just been able to maintain it. Ujaienda kwa club ukafeel like it's time to overeat ama?
No. As in, hiyo gym imekuwa part of my life. As in, body yangu pia imekuwa structure such a way that ikifika 5 and I'm not at the gym, yani na feel too uneasy.
Yeah.
Unaelewa? Na feel uneasy. So body yangu imekuwa programmed hivyo. So Every day at 5, not unless weekend I don't go out to work out because hiyo ni siku ya kurelax, mwili napumzika so that we wait for Monday.
Yeah.
So hiyo time yenye mwili napumzika, you have to eat well. You have to eat well the three meals, you have to eat hizo ma balanced diet, nini, kila kitu, so that when you start a new week, body iko na full strength, energy.
So your time unaweza cheat during the weekend?
No, you can't, you can't cheat. Just eat what you're supposed to eat. Like for example, small portions of carbs, small portion of protein, small portion of water and minerals, salts, hizo ziende kwa mwili.
Oh, okay.
Yes.
Okay. Yeah, nimechekio like yeah,
Yeah.
Mm?
mi nafikiri hiyo time juu ni weekend uko like, hey, leta kuku full. Tumalizane na okay.
Yeah.
Alafu nini, talking of Kisumu, hii concert ya nani? Were you there? Hii concert ya Prince Indah.
Prince Indah, I was in Kisumu, ilinipata Kisumu, but I didn't, and I was unable to attend because I was doing some editing.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Alafu nini, what do you feel about hii profession yenyu apart from hizo struggles ulisema, pia kumekuwa na the aspect of na I think it's Jua Kali kwa sema hamfanyi enough for the culture, you're not doing enough to promote Kenyan music. Like for example in Kisumu, how much ohangla will I hear nikiwa hapo? Like if you're DJing, ama utanichezea tu vitu za Nairobi?
Okay, umejua right now the audience is very diverse. Umejua pia tuko na, we have to talk about the internet. People know music, maze.
Yeah.
People ameona, mse ameona music. People know, utapata mse anajua music yenye hata wewe hujui. Unaelewa? Because of easy access to the internet na YouTube. So unapata, for example, it's the fans who are telling us to play these songs. Like for example, unaweza pata mse anakuja anasema, "Basi uchezange hata ngoma mpya." Na hii ngoma mpya ukicheza, nobody, mtu anakuja anakuuliza, "Wewe unacheza ngoma gani?"
Yeah.
Unanielewa? But when you play the song that people know, wase wengine wanasema, "We unanga ngoma mpya." You see, as in, those are the kind of challenges we get.
Yeah.
But when you come to Kisumu, wase wa brandingi Kisumu ati ni place penye utasikianga tu ohangla. Kuna wase wanasikiza mapiano mbaya sana, wase wanasikiza afrobeat mbaya sana, wase wanasikiza reggae mbaya sana, wase wanasikiza hizi mahouse mbaya sana, hip hop mbaya hata usiseme.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? So it's all about just know your audience, know how to deliver and execute. Yes.
Okay, but at least I can still hear some new chua. Ilikuwa ni chwade ginyundo, gonyundo.
Chwade Ginyundo lazima usikie. As in, as a DJ kama uko Kisumu, you have to play, you have to prepare like at least five ohangla songs. Five na usitoe penye usitoe before climax ifike. Huyo utapigwa na chupa.
Chambiaga Ian, it's a hostile environment.
Unaona kama ile ngoma ya Gerinengi, hiyo part ya umbwa.
Mm.
Imagine ukimix hiyo ngoma before your part, alafu utoe.
Alafu toe hatutishi ruhusa kuguza sijui nini
So that's the
Yeah.
shock tape.
ni serious, ni serious sana.
Yeah.
Yes.
Now, sir, what does that do? Are you then able to break new music? Because pia the original DJs were able to break new music. Ama has it become impossible? Juu kumechange.
No, you can, but you have to be smart at it. You have to be smart at it. For example, when you're introducing a new song, you can let people know this is a new song.
Yeah.
You can vibe it. If you can vibe to it, hata uta feel tu vile sana vibe to it. But just don't drop it and then una expect wase wasipige nduru. No, just prepare guys for it. Unaelewa? Just shika microphone, sema, "Mazee, kuna brand new song, ni noma, imeimbwa na so and so. Mazee, what do you think? I'm gonna play it. What do you think about it?" Ukiona wase wana vibe into it, that's how you introduce a new song.
Okay.
Yes.
Yeah, okay.
Usiwashtue.
I mean, I insist, ukiwa Kisumu cheza Tensia ndani wana. If it's Kisumu is not playing.
By the way, since umesema hiyo story I'm gonna record a video nikicheza Black Pearl leo.
Okay, yeah, Tensia ndani.
I'll be playing that song. I'm not lying to you by the I'm gonna play it and I will record a video and I'll send it to you.
Yeah. Si ndio, unajua huko that's where it was meant to be.
Yes.
Yeah.
Not just as a Iko Nini soundtrack.
Thanks ya nani sasa umejua utapata kama wale wasee wako na
Tensia. Yeah. Si pale kuna sianda.
Mshai perform?
Kisumu zizi hatujai.
No, like that song anywhere.
No, I've never, man. Like hata majuzi ndo tulikuwa tunaongea na kina Ngiri, tunafikiria kufanya like the second single of Ngozi Nne. So like the way we wanted to really do like a whole project around hapo. So Ngiri ndiye alishindwa kukame up na hizo beats za Ohangla. But I felt like the best way ya kunini, like hiyo time unajua like the way Kenya waga tribal, eh? If you can just have a Luo group called Ngozi Nne, It just messes with people. Like, don't, alafu you always make sure the name is Ngozine, but never say it in English. Like, unaona?
Yeah.
So na nini, Nyong'o nimekuwa nikifind like very interesting things about him, eh? And the one number one thing, of course, I've been to Kisumu lately and it's clean. But apart from cleanliness, what else has Nyong'o done in Kisumu?
I think mimi, okay, side ya politics I'm not that good sana, but kuna vitu zenye I can appreciate.
Azi, lakini kuna vitu naona.
Like for example, kuna lighting. Lighting mazee, kuna lights zimeenda mazee, Kisumu inawaka usiku noma sana.
Streets, eh? Okay.
Places penye the streets penye kuliwanga na magiza, penye wasa walikuwa na nyongwa basi zinawaka zinawaka mazee. And then pia I think kuna, I see a lot of wase makarao na patrol usiku.
Oh, okay.
Yes, in those risky estates. Makarao na hata jana as I was walking, nikienda kuchukua gari, I was going to inside a Uber. I was in Kisumu, by the way.
Yeah, okay.
Yes. So msee ameshikwa because alikuwa anataka kurob msee. Unanielewa? A thug was apprehended tu hapo, akapelekwa ndani. That tells you vile security iko juu.
Oh.
Alafu pia it's very clean. I think bazee pale ukienda at 5 those guys they wanaanzanga kusweep from sijui 3 a.m., 4 a.m., 5 a.m.
Yeah.
Town ni safi mbaya sana. Hata we una feel guilty ukitupa chupa hapo ama karatasi, una feel too guilty na because utahandwa.
Ukiangusha kitu.
Wao si wako tu hapo, wao si wakanjo.
Yeah, and that's how you create jobs, because hiyo ni kitu moja nashindagwa na like Sakaja, instead of hizi sijui food programs zile inasemekana it's just like corruption schemes, eh?
Yes. Yeah.
Just clean the city, man. Like just create jobs.
Yeah, and then in between, like makeja, alafu the streets before you get to the sidewalks, unapatanga there's some kipach kinaletanga tu mchanga back to the, I don't get it.
Yeah, back to the road.
Those are some of the things wanafaa kuwako.
Yeah. Alafu tuta save a lot of water because unajua cars will be clean now pia. Yeah, hapa nje.
Yeah, of course.
So but alafu cars itabakisha na ile kushine. Unajua kuna kushine fulani wa gani ni. Oh, yeah.
Maintain the shine.
Alafu pia stadiums pia ameimprove stadiums, sports. Lakini mimi naweza sema bana, atufungulie sports ground.
Yeah, kwani ilifungwa?
Mazee imefungwa tena. So sports ground is the like central place ya kucheza basketball.
Yeah.
All basketballers right now, basketballers are really struggling. Unapata wanaenda kwa ile shule iko na court poa, yes, court standard, lakini unapata hiyo shule iko na masharti maze.
Yeah.
Umeenda wewe umetoka home unataka kwenda kutrain, team imetoka home inataka kwenda kutrain, but haiwezi ingia kwa ile shule because sijui they must pay, sijui nini. Right now sijui wameweka pia rules ati sports ground imekuwa under privatization. So you have to, when you want to access the facility and use it, you have to pay a certain amount of money.
Oh, okay.
So I don't know how helpful that will be, but hiyo ni yao.
Okay.
Yes.
Alafu pia kitu sikuuliza ni how did you end up at K24? 'Cause
K24, there's a program ilikuwa inafanyikanga asubuhi, ilikuwa inaitwa Alfajiri.
yeah.
So there's a lady alikuwa anaitwa, ni producer anaitwa Rahab. So Rahab she just liked me naturally because the fact that nilikuwa natoka Kisumu nafika on time before they, yani nafika one hour before, na prepare, nishafanya set, mi nangoja wasee, nangoja TV ifunguliwe.
Yeah, okay. Yeah.
So hakuna siku yenye nilishaichelewa, hakuna siku. Hapo ndi alinipenda tu, akasema, "PSKRATCH, there's something coming up, but when it will be ready I will tell you to come and sign, weke, nitakupatia, inaitwaje, the agreement, the contract, nitakupatia contract, uweke signature yako, tuanze kazi."
Yeah, contract.
Nikasema, ikiwa ready we niambie tu, tukuje tupige sherehe. Hivyo ndio tukaanza tu kufanya. I was doing K24 every Wednesday. I was doing fresh hits, Kenyan music.
Yeah.
Yes, and nilienda for 1.5 years.
Yeah.
Yes. And through that pia
Okay, which is good.
It's good.
mi pia nikalearn vitu zingine kwa what you're supposed to do, what you're not supposed to do. Kuna music you're supposed to play, kuna music you're not supposed to play.
Yeah.
Yes, so zilinisaidia pia sana.
What do you mean by music you're not supposed to play?
We have dirty music.
Oh, ile sana ni ya club peke yake.
Yeah, dirty music yenye viewers wanasema viewers.
Your discretion.
Exactly. So you just need to play good music that is wase wa family wanaweza watch. Si ati umsee amekaa hapa lakini unasikia tu roho yako inadunda mzee, matako karibu.
Thanks ya ndani. Yeah, umekaa hapo na family unasikia thanks ya ndani.
Things and then kiri kiri.
Yeah, so I think me pia I'm using what I was taught in campus.
Yeah.
I have a DJ academy. I've taught 15 students right now.
Oh, okay.
Right now, as we speak, I have two. I'm teaching them two.
Okay.
I'm teaching the two students right now. We are in week three. Week three. So that's what my lesson plans in a sema scheme of work.
Oh, okay.
Yes.
Nachekijua msana for catch flights anashinda akiangalia. Am I
Ah, no, niko tu, niko sawa.
Yeah.
going to miss my flight?
Hapana, hapana, I'm not in a hurry.
What's going? Yeah. Okay. So our students, like, what's a typical DJ class? Mtu teach you nini? Because I know the hits.
At a typical DJ class, for example, Mimi, I will teach you about the hardware, the business aspect of it. I will also bring in mentors, the DJs who have made it in the industry, to give a word or two to them.
Yeah. Yeah.
And also we will teach them about branding yourself, unanielewa, on how to play music, how to play smooth music to different audiences, whether ni reggae, whether ni hii, whether ni yeah, and how well you understand the machine. And also we'll also teach you on how to on various softwares that are used to edit music.
Okay.
Yes, exactly.
Oh, okay. Now the most hostile crowd ushai meet ni wapi? Because niko sure they always have that one hostile crowd ile iko like,
The most hostile crowd was in Kakamega.
yeah, okay. Umundu kumundu.
Hey, Kakamega bana. Kakamega, there's a time I was doing a show in Masinde Muliro University. So you see, during those events, even the outsiders will be allowed to come in.
Oh, okay.
So unapata, like for example, ukicheza ngoma mpya, ngoma yenye wewe unafikiria imetrend. Because I remember the first time I played Better Than Most ya Redsan. People just stood there and started pointing at me, mazee. Hiyo ni nini bana? Hiyo nini unatuchezea? So people wanted, it's either you play them reggae or you play them hizo ngoma
Western.
za western.
Zileza.
So that it was very, very so hostile. So and then the challenge was at that time nilikuwa na ngoma, unapata for example DJ ako na ngoma kama 10 za western. Mazee, ukishamaliza hizo 10, you don't know what to play next. Yes.
Oh, uko hapo si unaingia rumba na lingala na
Rumba.
Simufikiri lingala ocha imekubalika rumba.
Lingala, you will do well, so, so, so well. You will kill a party so well in Kisumu. You will kill a party with Lingala. You will kill a party any day, anytime in Kisumu. Yes.
Oh, but Western si.
Western, umejua Western ni mchanganyiko wa Luos and Luhyas, but Luhyas ni majority. They really love their stuff. Yes.
Oh, okay.
Yeah.
Na nini, this is another thing. Foreign tours, have you done any foreign?
I've done, okay, sijui kama niseme, no, foreign, okay, majuu bado, but hapa within Africa, I've done TZ, I've done Tanzania, TZ and Uganda and Rwanda.
Yeah. UG, yeah.
Yes.
Oh, how's Rwanda?
I loved Rwanda because Rwanda, one thing I loved the Rwanda, the country is so clean, and then border is so, so organized. Actually, people prefer even border than gari.
Yeah, oh, okay.
It's that serious. And then clubs unajua huko zinafungwa by 3 a.m.
Oh, okay.
3 a.m. hawataki kusikia club yoyote. Yes, sorry.
Si kama Nairobi we party till morning.
Nairobi unajua kuna hadi aluta.
Yeah, jo.
Kuna place nimeenda around December, some party, and then see we were leaving around 6 in the morning. Tulikuwa tumetoka function fulani nile mnapitia. Napata na Gaza King ndio anaingia set.
Yeah. At 6.
6 in the bado nilienda pale nikamwambia, "Hey, buda, kwani unatoka hapa saa ngapi?" Ati anachapa hadi saa 5, mwingine ingie. I'm like, it's a whole vibe, mimi hata sikuwa najua.
Oh.
Yeah.
Imechange hii scene.
Sasa like for example unapata
I was amazed.
Damn.
like sasa saizi unapata there's something, unapata saizi kuna clubs zenye zimeweka hadi bathrooms.
Yeah.
Sasa wewe si ni Sunday, wewe unachapa lutu unaoga kama umeenda job.
Yeah.
Umeenda job.
Damn. Are you charged for that? And how do they make sure?
They charge you for that.
Yeah, okay.
Yes.
And they keep your clothes safe, eh?
Exactly.
Because nazaingia huko ndani after, niko uchi.
Alafu sasa umejua another thing pia during a luta, to keep the guys active, kuna ile kasupu, sijui wanapatiwa free. Ile supu na kabon. So you una refresh,
Ya jumpstart.
Oh,
Aya.
jump start.
okay.
Yeah.
So lazima pia nikuulize, like the most memorable Like party ushaifanya kuzee tumepangaja the most hostile ni gani ile utaisahau ulikuwa like, "I'm glad I'm a DJ"?
Yenye sitasahau ni when Diamond came to Kisumu.
Oh, okay.
Yeah, Diamond alikuja Kisumu and they wanted the best DJ Kisumu during that time. So jina yangu ilicrop na DJ Slim. But sasa since mimi I was a bit younger, niko na adrenaline. So I think mi nikapata votes mob, nikapatiwa gig and nikachapa show ya Diamond and mi ndo nilikuwa DJ wake.
Yeah, oh, okay.
Yes. And then the second one was yenye vile Konshens alikuja Kenya Kasavera. That was in 2020, 2021, 2021. Alikuja Kasavera. Moja mi nilikuwa nimemtag tu kwa Instagram. So alikuwa nataka, alikuja alikuwa anataka kusalamia mafans, akasema, "Where's that DJ by the name P, yeah, unajua."
Something.
Yeah, Peace Scratch.
Wasa wakasema P Scratch. Nikaitwa penye nilikuwa mazee, mbio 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 mbio. Akasema, "How many of my songs do you have?" Mi nikamtypia Konshens. Ziko nyingi, hata zingine ajui.
Yeah.
Alichapa collabo na wasee wa Uganda. Which one is this?
Yeah.
Kwa tuende.
Yeah, so that's hiyo pia ilikuwa event ingine kali. And then my best was Walker Town yenye ilifanyika yenye nani alikuja, Tiwa Savage na Fally Ipupa.
Oh.
I think that is my best event. So nimekupatia 1 2 3.
Oh, okay.
Yes.
So hii ya Walker Town pia nafikiria check ilikuwa mzuri. Hiyo si ni Johnny Walker ama?
Hiyo ni Johnny Walker and I was one of the headliner DJs. Yes, tulikuwa hapo na DJ Piera, DJ Piera really killed the show, by the way. Me, I was there. I was with Grouchy, DJ Protoje and other DJs. Mazi, ilikuwa hapo event poa.
Oh, okay.
Yeah.
Na nini siku hizi like ma DJ wale wako na jina kama wewe kwa prime events mna do inaitishwa ni kaa ngapi hivi?
So hiyo ina depend na DJ, hiyo ina depend na DJ because wewe ndio unajua vile kiatu inakufinya.
Yeah.
But sasa unapata kuna kila DJ kuna value yake. Utapata ma DJ like right now ma DJs, because I've also been booking DJs.
Yeah.
I know how these DJs charge. Unapata like the big superstar kwa club, DJ will charge 100,000, 150, 150 one night.
Okay.
That not even one night, 4-5 hours, and then he's gone. But sasa concert is something different.
Yeah.
Something moja ni, concert moja ni inakuja mara moja na inapotea. Hata kuchaja hata 300,000.
Oh, okay.
Yes.
Na sinafaa kuwa hivyo.
Depending vile umejibrand, kila kitu.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu nini local DJs nao msikaa wewe ulikuwa sema at some point uko umekubalika Kisumu, saizi umekubalika?
Ai, mbaya, mbaya. Saizi I don't think kama kuna like event, this event I'm going to do tonight, people are just texting me, "Bana, unaenda uko Nairobi bana, na leo tuko Black Pearl bana, unataka tukose?" Sasa unapata wase wana kutext maze, cause pia wase wameniembrace, wamesema huyu ni msee wetu. And then Kisumu unajua wanapenda penye msee wao yuko.
Yeah.
Ukitengeneza club Kisumu, make sure manager anajulikana ni msee wa watu, ama make sure DJ ni msee wa watu, ama make sure bouncer, security guards ni msee wa watu, ama make sure ma waitress ni wase wa watu, so that Kisumu wanapenda penye hata kitu ikimfanyikia, where is the manager?
Oh.
Where, I know the DJ, I know the director.
Yeah.
Sasa if wanapenda mtu wao, wanapenda mtu wao, wanapenda penye at least wako easy, wako comfortable. Yes, but ukileta strangers hapo mazee, utapata tu wanaenda club ingine penye kuna mtu wao.
Oh.
Yes, so that
Tukileta DJ Ian Thiongo.
DJ Vyosh.
Yeah. DJ Thiosh amekuja pale ameanza tu na Joy wa mama Joy.
DJ Theo.
Yeah, guy ni zo. You go, no, this is
So ukileta DJ unamcombine na DJ wa Kisumu. Ukileta DJ unamcombine na DJ wa Kisumu. Ukileta DJ from Nairobi ni poa kama unamcombine na DJ wa Kisumu.
Oh, okay.
Yes.
Buddha jo. Eh?
Yeah.
Alafu nini now for someone who's not visited Kisumu in a long time, ambia watu jo, like the places you have to visit if you go to
Or have never.
Hey, Kisumu
Kisumu. Yajaenda Kisumu. So places he has to visit.
number one place you have to visit ni place Pangiri penye inaitwa Dunga Hill Camp.
Okay.
Oh, Dunga. Yeah.
Dunga Hill Camp, it's just a raised place like kama table, raised land over the
Okay.
Yeah.
water.
Next to the lake.
Yeah, so unaona kuna music hapo, kuna band hapo, kuna place ya nyama choma, kuna drinks, kuna seats, kuna breeze kuna sea breeze, land breeze, whatever you want to experience.
Yeah.
Yes, alafu yenye wase wanangojanga sana ni the sunset, inakwanga very beautiful. Alafu pia kuna boat rides. Boat rides, kuna zile za Za inaitwanga aje ile inakaa ile iko na sofa, I don't know how it's called.
Mm.
Is it the yacht ama?
Yeah, it's a mini yacht.
Niliendaga jo,
Eh?
Yeah.
niliendaga hiyo jo Kisumu.
So hizo
Yeah, ulikuwa Dunga Hill.
Yeah. Niliendaga alafu hiyo time sikupata ngiri. Nilikuwa nimeenda birthday like 2023, yeah, last year, yeah. Birthday ya mjunior na wife, because they share a birthday. Tulikuwa tumeishia Kisumu City.
Mm.
Yeah, so tulichapa hiyo nini.
Hiyo ilikuja tu recently hapa. So I think another place pia you need to visit pia, hiyo place iko na very beautiful ladies.
Mm.
Another place you need to visit, another new place you need to visit ni Loco Beach. Sijui kama unajua former beach resort.
I think naijua,
So beach resort ndio imekuwa named Loco Beach. It's also a nice place. Sunday, hiyo place, like, it's like a market.
Inajaa.
Imejaa. But sasa the most challenging thing ni barabara ya kwenda huku. Umejua it's the old airport road.
Okay.
Mazee, alafu umejua matrela zinapita pita hapo, matrela za Kenya Pipeline. Mazee, potholes kila mahali. So that's one of the biggest challenge in that place. Unapata kama uko na very low car,
Utakubali.
utaitana. Yes, another place pia tuko na Susan Owiyo Grounds.
Yeah.
Okay.
Susan Owiyo Grounds, iko huko Riat kwa mlima.
How did that come up? Like, how did she end up with Gina?
I think ni place yao.
Oh, it's her own place. Yet she's been honored.
Yes, yeah, ni place yao. Alafu umejua it's really nice. It has very green grass. Hiyo place where ina host things like weddings. People do weddings there. They book the place. Also it has hiyo place pia iko na ample parking. Hiyo place pia iko na booze, but they've allowed guys to carry their booze. You can come with their own music.
Yeah. Oh, BYOB.
Unaelewa?
Bring your own bottle.
Yeah. So the most captivating thing about that place is sinyi mketi hapa unaona all the aeroplanes passing there, mnaziona tu hivi, yani it's like inapita tu mbele yako hivi.
When is Susan Owiyo grounds?
Yeah, that is Susan Owiyo Ground.
Damn, yeah. Watu wanakuwa, people know how to think business, whatever.
Then we have another place is Ciela Resort. Ciela Resort also a nice place. We also have Kalfi Resort, a nice place. Then we also have, there's one I'm forgetting, Bingo Beach. It's an artificial beach imetengenezwa Kisumu. It's really, really nice. Yes, really, really nice. So most of these places iko around the lake.
Okay.
No, I was forgetting one yenye imekuwa ilijulikana juzi. Actually, Ngiri is the one Ngiri ndio one identify these places, by the way.
Yeah.
Yeye anakujanga tu anapark gari hapo penye kuna grass. Anapiga picha, anaita mabeshte. Watu wanaanza kurelax hapo. So next time watu wakiuliza twende tu relax wapi, ile base. Hivyo ndio alianzanga Hill Camp. Hill Camp used to be a tree with a big stone.
Yeah.
Na Ngiri akaanza tu kukula samaki hapo kila siku, every Sunday in the afternoon. And people started following him. And that's how Ngiri influences people.
Oh.
Okay.
Yes.
Yeah, damn. Damn, that's yes, ndio nacheki.
Wow, you know your geography.
Nacheki hizo.
Yeah.
Yeah, hiyo ni kali sana. Ni tena nilikuwa nataka kuuliza juu ya Kisumu.
Yeah.
Kisumu bado hakuna traffic jioni ama siku hizi imeanza kuwa? Because there used to be that phenomenon where there was never traffic in Kisumu.
Kuna traffic siku hizi, especially kukinyesha. Kuna traffic, especially like today, nimejua saizi kuna traffic mbaya imeanza kubuild. But ni traffic yenye inaenda haraka haraka. Unaona, but saa zingine tuseme for example the trailers moja hazifai zipite katikati ya tao. So moja ikipita inakwanga hell. Cause moja ile tao ni ndogo, imeko squeezed. So unapata magari, trailer kitambo ipite iende nini, traffic ime build up, but uzuri huwa zinaenda haraka haraka. Yes.
Oh, okay.
Yes.
Alafu nini, tukimalizia the posh neighborhood za Kisumu ni gani saizi?
Posh neighborhoods we have the Riat Hills huko kwa milima penye wasee wamejenga manyumba noma sana.
Oh, okay.
Tuko na Milimani, tuko na okay, moja Riat iko side ya airport na side ya huku asifu unaenda Kakamega. So sijui, I don't know, haziko mob sana. I think it's Milimani, and then tuko na Tom Mboya Estate, tuko na Ruby Court, tuko na
Yeah. Huku rent ni kama ngapi?
rent ni 40,000. Umejua Kisumu rent ukilipa 40,000 umejua unaishi kwa nyumba noma wewe.
Mm-hmm.
Yeah.
Hiyo ni nyumba kubwa serious kwa sana.
Ngiri 40.
Yeah, iko na security, iko na ati Ngiri 40.
Sikia Ni
I was also forgetting place penye nani anapenda kuchill, inaitwa Kiboko Bay. Kiboko Bay. Hapo ndio sasa the newest joint yenye Ngiri. Ukienda Kisumu Sunday utapata Ngiri hapo. Hata kama kuna stress yake hajalipwa, utampata hapo.
Oh.
Oh, na vile ana influence hivi si anafaa kuwa na anaachiwa ka kitu hicho.
Ye huachiwa. Because like right now, I like working with Ngiri because akona very staunch followers.
Yeah.
Akona very staunch followers and very serious spenders. Yeah. He's a very good friend of mine.
Oh, okay.
Na ye, he will always support me.
Yeah.
And hata kama akiamshwa, PSKRATCH is playing, where? Tuende. Yeah, so that's how we are close with Ngiri.
Now that's what friendship is supposed to be
Yeah.
Yes.
about.
Yeah.
Yeah.
He's like a big bro to me. Yes.
Yeah, so Mr. PSKRATCH, si tumeshukuru, si ndio?
Yes.
Yeah, so alafu I think maybe another time tukipatana Kisumu huko inaweza kuwa poa jo, tukue pamoja jo.
Sana sana. Thanks for the tour. Mm.
I was forgetting something about, I didn't tell you how DJs got to respect me in the game.
Yeah.
Mm-hmm.
I've done DJ competition, nime battle.
Oh, okay.
Nime battle. The first one was Pilsner Mfalme. Ilipata kama bado siko strong sana. The second one now ilipata kama niko set was East Africa Pioneer Convention, East Africa Convention Pioneer DJ.
Yeah.
Hii ilikuwa ina involve DJs from Uganda, Tanzania, Rwanda na Kenya. Those are the countries that participated. So I think we had like 89 DJs who participated. Remember, I'm coming from Kisumu.
Yeah.
We were two DJs from Kisumu, but the other one didn't make it to the final. Mimi, I made it to the final top 10, and I was number 6. And that's how DJs respected me. And that's how my name ilikuja ikakuwa household name.
Oh, okay.
Now, PSKRATCH, my name was DJ P. So kwa DJ competition, one of the judges akaniambia, "Hey bro, mi nime like vile una scratch bana. Why can't you add the word scratch to P?
Oh.
Ikuwe PSKRATCH."
Mm.
Na hivyo vile aliniambia hivyo, hivyo ndo nikaingia tu Facebook nikachange PSKRATCH.
Okay.
But it is PSKRATCH with K, not C.
Yeah.
Yes.
Alafu Ian ni PSKRATCH hivi, si yako hii.
A big shout out to those guys who mentored me, maze. A big shout out to DJ Joe, DJ Simon, DJ Slim, DJ Ned, DJ Edu G, DJ Kim, and not forgetting Babs of Underdog Records. Not forgetting also DJ Godo, the Rock Guru.
Okay.
Yes.
Alafu pia the entertainment mogul aka Ade. Ade si pia alikuwa DJ ama Ade alikuwa DJ?
Ade, yeah, Ade alikuwa DJ, but I don't think kama
'Cause waga mtu wangu wa nguvu sana.
so alikuwa DJ, yes, but alikuwa naona, I think since alikuwa na handle vitu mob, alikuwa na handle vitu, yeye ndo alikuwa in charge of House of Funk.
Kiatu Kisumu City. Yeah.
So yeye ndo alikuwa owner. So akasema, since tuko na ma DJ wengi, sitaki kupigana na ma DJ tena hapa.
Yeah.
Let me concentrate on something else yenye ita build brand ikue juu. So that's up, I think that's where akaingilia story ya sound nini kila kitu stage. Ade alikuwa anatengeneza bonge la shows huko Kisumu mbaya sana.
Yeah, najua.
Unaona? So that's all about Kisumu.
Okay. Alafu yeye, so kama kawaida huu ni mse wa catch flights not feelings. So buda, by the time tunamaliza uko na trip ya kwenda Kisumu, so safe trip kwenda hizo masai za Kisumu. Tutakuwa tukingoja hiyo video. Hiyo video kata kwa tumereceive before you watch this, itacheza at the tail end of
Haki ya Mungu.
Yeah.
this show.
Haki ya Mungu, hiyo video leo club I'm going to play it. Thanks ya ndani.
Yeah, so kama kawaida vile sisemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
By the way, kuna pata tujasema.
Mm-hmm.
Yeah.
I used to follow you a lot.
Yeah, okay.
I used to follow you a lot na I used to follow your programs since the days of YFM, The Joint, ukaenda Ghetto Radio, hizo ma freestyle zako mazee, you are way ahead of the game mazee.
Yeah. Yeah.
Hizo vitu ulikuwa unafanya those days mazee, I don't even see them happen nowadays.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Wase wana drop bars mazee kwa studio mazee. Salute to Mwafreeka aka Maka.
Yeah. Makarios. It's Makarios, aka Mwafreeka.
Nimekufuata, but then nimekufuata sana until there's a time I wanted to be a rapper and I didn't know how to kuandika, ilikuwanga shida kuandika hizi vitu.
Oh, okay. Yeah.
So umejua, until there's a day I came to YFM and I found you there, but ulinitreat poa, huku ni treat vibaya, but
Mistari.
Yeah.
I think ulikuwa busy. But nani pia I think you are working together with Pierra Makena, if I'm not.
Yeah. She used to read news za siku.
She was still slender. So ye pia kanigotea.
Without the
Akanigotea nini nini, umesaidika? Sema, oh, Mwafreeka was very busy, so I had to leave because moja nilikuwa nateseka bana. Those days moja ukifika usiku mazee fare iko huku.
That growth.
Na moja saizi unaishi umo inako. Hiyo stage ya Peacock.
Yeah. Ina
So I think that's the part you are living out, and mazee me, I'm very humble to be on this podcast.
Yeah.
The Iko Nini number one podcast in Kenya right now.
Yeah, alafu pia ni poa kuona like of course the heights you reached, najua, 'cause mi I learned about you through Ngiri, 'cause Ngiri vile umesema is like one of those good friends who promotes his friends kabisa. So alikuwa anashinda akipost nini zako, so nikaenda up nimekuona. So I've seen the rise, I've seen the from home say hakuwa anajulikana to the person who's known right now. So big up, big up bana.
Yeah, it's quite a journey, and you just have to be patient, do the right thing, be consistent.
Yeah.
Usikosane na watu wengi.
Yeah.
Ukikosana na msee mazee, entertainment usikosane na wasee. Ukifeel msee amekukosea ama umekosea msee, omba tu msamaha mazee, mazee, iza iza, because you don't know penye utapatana na huyu msee.
Yeah.
Exactly.
Alafu every time you get a chance you tense ndani kidogo, like enjoy life.
Yeah, every time. Just oops, oops.
Yeah, just yeah, enjoy life, enjoy life, because yeah, it's like being alive inakuaga tomorrow is not guaranteed, sindio?
Ah, lazima, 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 lazima.
Yeah.
Exactly.
Yeah, so tuna make sure leo tumeienjoy kabisa.
Exactly.
Yeah, so asante sana Ngiri, ati Ngiri, asante sana PSKRATCH.
Yes.
Salimia Ngiri mkipatana huko, mkiweza kupatana na MC Jamtaa pia msalimie.
It's an honor. MC Jamtaa naenda, actually naenda kwa shule yao, aliniita niende nisaidie watoto wake kwa basketball, niwapatie some tips in coaching.
Ana teach masai za Kisumu pia?
And I teach, it's called, is it St. Barnabas?
No, okay.
St. Barnabas Girls. And the reason I also like teaching girls is because walinipatia hiyo discipline of handling ladies in the club. Unajua watoi huwezi cheza nao, watoi wa high school.
Yeah.
Hiyo ni mali ya government. So because those kids are very naughty. Say dem anakuja na kukatia, mtoi anakuja na kukatia, utadu.
Yeah.
Ukipelekwa court utaulizwa tu, how old are you? Huyu dem ni how old?
Yeah.
Hawa hawajui.
You should know better, you know.
Yeah.
Yeah, you should know better.
Yeah.
So utaambiwa tu unacheza na mali ya gava, unaingia ndani. Yeah, so I think hiyo pia imefanya nimekuwa na discipline on how to handle the female clientele ndani ya club. Now handle kama na a lot of discipline.
Oh, okay.
Because umejua they can bring you up, they can bring you down anytime.
Yeah.
Yes.
Oh, that's good because I guess hiyo ni nini, like kuna period fulani ile like a lot of reggae DJs walipataga ukimwi jo, walienda kuenda because it's so easy, the temptation of girls love the DJ, you know?
Yeah. But saizi pia DJing imechange because unapata si kama kitambo. Umejua right now unapata we have lawyers, we have DJs who are lawyers, we have DJs who are doctors, we have DJs like me, we have DJs who are teachers like me.
Yeah. Yeah.
Yeah, so pia nowadays pia imechukuliwa kama just a normal, just any other job, and it's really really paying really really nicely, really well. That is if you understand the business aspect of it.
Okay.
Yes. Showbiz killed skills.
So if you understand the business and when you're on stage, you make sure that the songs you're dropping have hydrocarbons.
Yeah.
Butanes, eh?
Yes.
Butanes. Una drop butanes.
It's fire in the...
Give me the molarity.
Yeah.
Hey, if it's fire in the club. So yeah, kama kawa, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Tukimalizia 265 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.